Wakulima na wafugaji, unapokwenda kule shambani unakuta wameshalisha. Haya, mbugani umefulia mpunga, unaondoka kwamba naenda kupanda, unafika kule unakuta mpunga umeshaliwa. Sasa wanaturudisha nyuma.
Huyu anasema tuko kwetu. Sasa sijajua utaratibu wa mkulima na mfugaji, labda tufahamishwe na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Asante.
Wakifaulu darasa la saba kwenda form 1, kuna sehemu zile fomu zimeandikwa kwamba wanatakiwa daktari akathibitishe afya ya mtoto. Tukitembelea huko kwenye zahanati au hospitali tunaambiwa tulipie shilingi 5,000. Sasa sijui kama hili ni sahihi linafahamika au ni vipi.
Yaani umeme mheshimiwa unatusumbua sana. Yaani unakuta hata siku mbili tatu zinapita hata kupata umeme hamna. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, uliko huko tuangalie wananchi sisi umeme.
Lakini changamoto TANESCO ambayo wanaieleza ni kwamba tunatumia umeme wa jenereta. Kwa hiyo wakati mwingine yale majenereta hayana nguvu ambazo yanaweza yakakidhi kusambaza umeme katika eneo lote la Mpanda. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanakata eneo la Nsimbo kwa sababu lenyewe linaonekana kwamba halina viwanda. Ni kweli changamoto hii ipo, na serikali kama serikali imeshachukua hatua kuanza kutenga maeneo kwa ajili ya wakulima na wafugaji.
Hii ardhi ilivyo, lazima tupeane kwamba tunajua kuna mkulima, kuna mfugaji. Bila kufanya hivyo kila siku itakuwa migogoro, na hakuna ardhi haiongezeki, kila watu wanaongezeka na mifugo inaongezeka. Na hapa kwenye hili bwawa la kunywesha mifugo tayari serikali imeshaandaa mpango unaitwa BBT mifugo, yaani ufugaji wa kisasa. Tunataka wananchi waje wajifunze kwenye ile eneo hapo hapo. Kwa hiyo mimi siwezi kuambia kwamba sasa eneo hili kuanzia sasa wafugaji hawapo waende wapi sasa, wakati ni nyie wenyewe huku, ama wakulima hawapo mwende wapi wakati ni nyie wenyewe huku. Kwa hiyo lazima tukubaliane eneo hilo hilo lilorudi. Niliagiza wenye viti wa vijiji, waheshimiwa madiwani wa kata tatu, ni tatu Kapalala, Nsimbo na Uruila, wakae wakubaliane eneo lipi litabaki kwa la mifugo